Ni kilele cha maadhimisho ya shule ya sekondari ya Jitegemee ambapo leo hii imefanyika harambee kwa ajili ya kuboresha shule na kuifanya kuwa bora na ya kisasa zaidi. Na katika utangulizi wa kilele hiki yalifanyika mambo mbalimbali ikiwemo uchangiaji wa damu, lakini pia waliweza kufanya usafi katika soko la Stereo. Hebu tuwasikilize viongozi mbalimbali ambao walikuwepo katika harambee hiyo.
Shule hii imetimiza miaka 50. Sasa miaka 50 si miaka kidogo. Yawezekana wengi wetu hapa miaka 50 bado hatujafika. Kweli si kweli? Ya, miaka 50 hatujafika. Kwa hiyo miaka 50 ni miaka mingi kidogo kwa binadamu, lakini ni miaka kidogo sana kwa institution. Kwa hiyo leo tunasherekea kwa mafanikio ambayo yamefikiwa na shule hii. Kama tulivyosikia vijana wetu wa shule wameimba na wamewataja watu ambao wamepita hapa, ambao wana nafasi kubwa serikalini na katika mashirika mbalimbali. Kwa hiyo ni shule ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa hongera sana walimu pamoja na wafanyakazi wote wa shule ya Jitegemee. Hongereni sana. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wadau wote wa shule hii. Kama tulivyoelezwa kwamba shule hii ilianzishwa kwa nia moja, ilikuwa ni kuwaendeleza wanajeshi kutoka let's say darasa la 7 waende form 1 mpaka wamalize form 4 na hatimaye waende form 5 na 6, lakini vile vile waende masomo ya juu kwa maana ya vyuo mbalimbali. Lakini baadaye ilionekana kwamba wanajeshi wengi sasa wanaoingia jeshi wana elimu za juu, wamefika let's say form 4, wamemaliza form 6, na wengi ni wahitimu wa vyuo vikuu. Hivyo lile dhumuni likaonekana sasa linatakiwa libadilike, na ndipo miaka ya 80 huko lilipobadilishwa sasa dhumuni na kuwa sasa ni shule kwa ajili ya watoto wa wanajeshi, lakini vile vile ya raia wa Tanzania. Na imekuwa ikifanya vizuri, imefanya vizuri kwa muda huo wote, lakini tumeona sasa tufanye reform. Afande CDF anapenda maendeleo. Sasa akiangalia shule zake hizi anaona haziperform kwa kiwango kile ambacho yeye anakusudia. Sasa ili shule hizi ziweze kuperform, moja ya eneo, pamoja na kwamba inahitaji rasilimali watu, na nikisema rasilimali watu nina maana walimu, walimu bora. Sasa pamoja na kupata walimu bora, lakini tunahitaji miundombinu bora.
Uwepo wa shule ya sekondari Jitegemee ni ishara na alama mojawapo ya namna mojawapo ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linavyoshiriki katika kutumia rasilimali zake kutoa huduma kwa jamii. Hii ndiyo taswira halisi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo tangu liasisiwe sasa hivi lina miaka 60. Afande mgeni rasmi, mchakato wa utoaji huduma ya elimu ni wa kisera ambapo huhusisha mamlaka za serikali ambazo zinatoa miongozo mbalimbali ya usimamizi na uendeshaji ili kukamilisha mchakato wa ufundishaji na kujifunza.
Hivyo ili kuwe na mafanikio lazima kuwepo na mazingira wezeshi, hususan miundombinu kama madarasa yenye samani za kutosha, maabara za sayansi na tehama, maktaba yenye vitabu vinavyoendana na silabi, mifumo wezeshi na kwa ujumla walimu na wafanyakazi wasio walimu wenye ujuzi stahiki na walio tayari kufanya kazi. Afande mgeni rasmi, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuboresha mazingira ya utoaji huduma katika taasisi zote zilizo chini yake kwa kutumia rasilimali watu na fedha, lakini pia kutokana na kuwa na majukumu ya malezi ya vijana imekuwa inashirikisha wadau katika kuhakikisha linaweza kutoa huduma kwa weledi kwa kadiri ya matarajio ya jamii. Hivyo, uboreshaji wa miundombinu ya sekondari ya Jitegemee ni mwendelezo wa mikakati hiyo inayolenga kuboresha maeneo yote ya utoaji huduma ndani na nje ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa kuthibitisha dhamira hii ya kuhakikisha maboresho yanafanywa hapa Jitegemee Sekondari, sio tu ya miundombinu bali ya uboreshaji wa utoaji wa taaluma na malezi kwa ujumla, ambalo ndio jukumu letu la msingi kama Jeshi la Kujenga Taifa.
Siku ya leo inamaki kutimiza miaka 50 toka ilivyoanza mwaka 1974. Lakini sambamba na maadhimisho hayo, vile vile siku ya leo tutakwenda kuendesha harambee ya uchangiaji wa ukarabati wa miundombinu ya shule yetu hii ya Jitegemee. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao siku ya leo mmeweza kujumuika pamoja na sisi mahali hapa. Afande mgeni rasmi, sherehe hizi za miaka 50 kama nilivyosema zinakwenda sambamba na uchangiaji wa harambee kwa ajili ya kupata fedha zitakazowezesha kuboresha miundombinu ya shule hii.
Afande mgeni rasmi, mafanikio ya shule hii ni makubwa kwa jamii, kwani imeweza kusomesha takriban wahitimu 49,000 ambao wapo kwenye majukumu mbalimbali. Shule ya Sekondari Jitegemee, pia shule ya Sekondari Jitegemee imekuwa ni kiungo bora kati ya wazazi na walezi wa Jeshi la Kujenga Taifa na kwa jumla Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambalo ni mmiliki wake. Aidha, shule ya Sekondari Jitegemee imekuwa ni kitalu bora ambacho nchi imejipatia vijana hodari na wenye nidhamu ambao wanalitumikia taifa katika nyanja mbalimbali. Afande mgeni rasmi, utakumbuka kwamba wasanii wacheza ngoma walipokuwa na tuburudisha hapa waliweza kutaja baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kupita Jitegemee kama mawaziri, manaibu waziri, wabunge, na leo tumebarikiwa kuwa na Mheshimiwa mbunge Lucy Mayenga ambaye alikuwa alumni hapa. Vile vile viongozi wa taasisi mbalimbali za kiserikali na za watu binafsi, wajasiriamali wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wasanii, wanamichezo na kadhalika. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba Jitegemee Secondary School toka kuanzishwa kwake ikiitwa JKT Mgulani, alafu ikaja ikabadilika, ilikuwa inaitwa Mgulani JKT Sekondari, ikaja ikabadilika baada ya lengo kubadilika ikawa Jitegemee Secondary School, ndio imetoa viongozi wengi, na walihanikiza pia kwamba viongozi wengine ni wa kijeshi, kwa sababu wakati wanapata ile elimu, wakati ikiitwa Mgulani Secondary School, wengine walikuja kuwa makamanda wakubwa sana jeshini humu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.